Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha kuwa aina mpya ya kirusi cha Omicron kinasambaa kwa kasi ambayo haijawahi kushuhudiwa. Shirika hilo la WHO limehimiza mataifa duniani kote kuchukua hatua ili kukabiliana na kusambaa kwa kirusi hicho. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amewaambia waandishi wa habari kuwa kirusi cha Omicron kimeripotiwa katika nchi 77 na kuonya kwamba huenda kimeenea katika mataifa mengine bila kugunduliwa. Ghebreyesus amesema kwamba kirusi hicho kinasambaa kwa kasi hata kuliko virusi vya awali. Akinukuliwa amesema kuwa hata kama kirusi cha Omicron hakisababishi athari kubwa kwa mgonjwa, idadi ya maambukizi imeonekana kuwa kwa kasi na huenda ikaelemea tena mifumo ya afya. Tahadhari hiyo imetolewa wakati kampuni ya dawa ya Pfizer ikisema dawa yake ya kidonge ina uwezo wa kuzuia kirusi hicho cha Omicron. Wakati tahadhari hiyo ikitolewa, huko katika taifa la Kenya kumegunduliwa visa vitatu vya kwanza vya aina mpya ya virusi vya COVID-19 vya Omicron vilivyogunduliwa mara ya kwanza katika taifa la Afrika Kusini katika mwezi uliopita. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema visa hivyo vimegunduliwa miongoni mwa wasafiri. Wiki iliyopita taifa la Uganda lilitangaza kuwa limegundua visa vya Omicron kwa wasafiri wanaokuja katika taifa hilo, maambukizi ya kwanza kuripotiwa Afrika Kusini. Visa hivyo vimegunduliwa kwa watu waliopimwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe ambao walisafiri kwa ndege kutoka katika nchi tano tofauti, na hiyo ni kwa mujibu wa mamlaka ya matibabu ya Uganda ambayo imetoa taarifa hiyo. Watano walikuwa wametoka Nigeria, wawili kutoka Afrika Kusini ambapo aina hiyo iliripotiwa mara ya kwanza, na wawili kutoka katika Falme za Kiarabu. Siku ya Jumanne, matokeo ya utafiti uliochapishwa nchini Afrika Kusini yalionyesha sindano mbili za chanjo ya Pfizer ya COVID inatoa karibu 70% ya kinga dhidi ya kirusi cha Omicron. Kuibuka kwa aina hiyo ya kirusi kumezua hofu kwamba inaweza kusababisha ugonjwa mbaya au kukwepa chanjo. Viashirio vya awali vimeonyesha kuwa inaweza kuambukizwa kwa haraka, lakini data ya kuzua matumaini kufikia sasa imependekeza kuwa chanjo bado hutoa kinga dhidi ya Omicron. Tofauti na taifa la Kenya pamoja na Uganda, serikali ya Rwanda imethibitisha kuwa na visa 6 vya aina mpya ya virusi hivyo vya Omicron. Imesema visa hivyo vimegundulika katika sampuli zilizokusanywa kwa wasafiri pamoja na watu wengine waliokutana na wasafiri hao, kwa mujibu wa taarifa Wizara ya Afya. Imesisitiza kuwa kuna haja ya watu wote wenye umri kati ya miaka 12 na zaidi kupata chanjo kamili, na wale wenye umri wa miaka 18 na zaidi kuangalia uwezekano wa kupata chanjo ya kuboresha chanjo za awali. Rwanda imekwisha kuwachanja 40% ya watu wake na hivi karibuni ilianza kutoa chanjo ya kuimarisha kinga ya chanjo za awali. Taifa la Sudan limetuma vikosi zaidi katika mpaka unaozozaniwa na Ethiopia na kutangaza kuwa wana udhibiti kamili wa eneo, huku kukiwa na mvutano katika mji wa Addis Ababa. Jeshi limetuma ujumbe wa kuwatuliza wananchi na kuwaambia walale fofofo. Sudan imetangaza tarehe 1 Disemba kuwa wanajeshi wake walikuwa wamesambaratisha makazi wa Ethiopia na kuyadhibiti baada ya kurushiana risasi na vikosi vya nchi hiyo jirani katika eneo la Al-Fashaga. Ilifuatia ripoti kwamba wanajeshi 21 wa Sudan waliuawa na wengine 30 kujeruhiwa katika mapigano ya wanajeshi na wale wa Ethiopia katika eneo la Birkat Nurain huko Al-Fashaga tarehe 27 Novemba. Mapigano hayo mapya yamemfanya mtawala wa kijeshi wa Sudan Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan kuapa kwamba nchi yake itaachia nchi moja ya eneo lake kwa Ethiopia. Rais wa Faransa atakutana na Kanali Assimi Goita, rais wa mpito wa Mali, na hii ni mara ya kwanza kwa marais hao wawili kuzungumza ana kwa ana mara baada ya mazungumzo kadhaa kwa simu. Mkutano huo umepangwa kufanyika siku ya Jumatatu ya Disemba 20 huko Bamako, kwa mujibu wa taarifa kutoka gazeti la Jeune Afrique, taarifa ambayo imeeleza na kuthibitishwa kutoka ikulu ya Elysee. Mazungumzo ya viongozi hao yatagubikwa na masuala mengi yakiwemo ya kisiasa na hata kiuchumi. Ni katika hali ya wasiwasi wa kidiplomasia ambapo Assimi Goita atampokea Emmanuel Macron huko Bamako, mji mkuu wa Mali, katika siku chache zijazo. Rais wa Ufaransa anatarajiwa kufanya ziara hiyo nchini Mali siku ya Jumatatu Disemba 20, na ziara hii inakuja wakati vikosi vya Ufaransa vya Barkhane vinarejea nyumbani kutoka katika taifa la Mali, wakati kuna uwezekano wa kuwasili kwa wanamgambo wa taifa la Urusi katika taifa hilo au hata katika muda wa mpito wa Mali ukiendelea kuzua wasiwasi. Kwa miezi kadhaa nchi hizo mbili zimekuwa zikitupiana maneno. Mali kupitia waziri wake mkuu wa kipindi cha mpito Choguel Maiga ametaja kumalizika kwa operesheni ya Barkhane kama kutelekezwa kabisa kwa nchi hiyo mbele ya Umoja wa Mataifa, maneno yaliyotajwa na Emmanuel Macron kama ni aibu. Wakati huo Rais Macron akitilia shaka uaminifu wa serikali ya Mali. Watu takriban 50 wameripotiwa kufariki dunia baada ya lori la mafuta kulipuka mapema siku ya Jumanne huko katika eneo la Cape Haitian nchini Haiti, mlipuko ambao pia umesababisha watu wengi kujeruhiwa, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya awali iliyotolewa na afisa wa eneo hilo. Afisa huyo Patrick Almonor amesema aliona kati ya watu 50 na 54 wakiteketea kwa moto wakiwa hai katika eneo la tukio. Amesema kwamba ni vigumu kuwatambua. Kiongozi huyu ambaye ni meya amesema kuwa nyumba 20 zinazopatikana karibu na eneo la tukio pia zimewaka moto kufuatia mlipuko huo, na ameongeza kuwa hali hiyo imezua hofu ya kuongezeka kwa idadi ya watu waliofariki dunia. Bado haijawekwa wazi wala kutoa maelezo yoyote kuhusu idadi ya wahanga katika nyumba hizo. Nchi ya Haiti inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta kutokana na kujihusisha kwa magenge katika sehemu ya mzunguko wa mafuta. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema taifa lake la Marekani linapania kuchukua hatua mpya ili kushinikiza utawala wa jeshi nchini Myanmar kurudisha serikali ya kiraia katika wakati ambapo wasiwasi unazidi kuongezeka kutokana na ukandamizwa kwa wapinzani. Akizungumza wakati wa ziara nchini Malaysia, Blinken amekiri kuwa hali nchini Myanmar bado ni mbaya. Marekani imeweka baadhi ya vikwazo kwa watawala wa jeshi nchini Myanmar, huku jumuiya ya kimataifa ya kusini mashariki mwa Asia ikipendekeza mpango wa kukomesha kwa vurugu nchini humo, japo kuna mashaka juu ya kujitolea kwa utawala wa jeshi kukomesha vurugu. Wiki iliyopita Umoja wa Mataifa ulitahadharisha juu ya ongezeko la visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Myanmar. Na Umoja wa Mataifa umeitaka Marekani kuiondolea vikwazo nchi ya Iran kulingana na mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Umoja huo pia umeitaka Iran kutimiza ahadi zake ilizotoa kuhusu mpango wake wa nyuklia. Rosemary DiCarlo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kisiasa na upatikanaji wa amani, amesema anaitolea wito Marekani kuondoa vikwazo kama ilivyoainishwa katika mpango huo na kuongeza muda wa msamaha kuhusu biashara mafuta na Iran. DiCarlo ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba msamaha unahitajika kwa ajili ya shughuli zinazohusiana na urutubishaji wa madini ya urania kwa matumizi ya kiraia. Katika taarifa yao ya pamoja, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa, miongoni mwa nchi zilizosaini mkataba wa nyuklia wa Iran pamoja na Urusi na China, zimesema mlango wa kidiplomasia uko wazi kwa Iran kufikia makubaliano. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.